Mwanadada Tanasha Donna Oketch leo ameweza kuweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram. Unajua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond tunaona wanaunganishwa na Naseeb Junior, na tunajua siku ya jana ilikuwa ni Happy Woman Day, ambapo tunaona ni siku ya wanawake duniani inaitwa Happy International Women's Day, ambapo aliweza kuposti na kushare nasi katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, basi ni wakati sasa hivi kuweza kufanya jambo hilo kwa kuweza kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele itatokea hapo mbele na pia ibonyeze pia. So jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani na tunaona watu wengi sana waliweza kuwafanyia surprise mama zao, lakini bila kumsahau mwanadada Tanasha Donna Oketch aliweza kuweka picha katika ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa akasema kwamba hope I am not too late, happy International Women's Day, kwamba sitakuwa nimechelewa sana. Aliweza kuposti leo na kuweka ile picha ya kumbukumbu ambayo tunakumbuka alikuwa na mimba ya Naseeb Junior. Huyu ni mtoto Diamond ambaye aliweza kumpata na Tanasha Donna Oketch, na tunaona pale katika tumbo alikuwa amechorwa kama emoji ya mtoto hivi, au sio? Haya, sawa. Sasa baada ya kuposti hivyo ni kama alikumbuka kipindi hicho, zile moment za kipindi kile, au sio? Sasa akaja kutupa ujumbe mwingine ambao kiukweli kitaalamu inabidi niweze kutulia na kuweza kufikiria ni kitu gani ambacho hasa Tanasha Donna Oketch anataka kuambia mashabiki zake au kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha. Sasa aliweza kuandika kwa maneno ya Kiingereza na maneno haya nitayasoma then tutaenda sawa. Kwa hiyo kaa nami, kaa kitaalamu hapo ili uweze kufahamu kitu gani ambacho anamaanisha. Alisema, if anyone can have it, I don't want it. Manake kama mtu yeyote anaweza kuwa nacho, kama kila mtu anacho, mimi sikihitaji. Unaona? Sasa ni kwamba tunajua sasa hivi Tanasha Donna Oketch amekuwa kimya sana katika mtandao wa Instagram na hajaposti kitu chochote tangu Machi 1, na tunaona ni mwanadada kiukweli sasa hivi anataka kuja kufanya kitu fulani hivi wonders, na nikisema wonders manake anataka kuja kuwashtua watu na kuweza kuwapa surprise mashabiki zake. Lakini pia ni mwanadada ambaye kiukweli huwa hapendi sana kuengage katika mitandao ya kijamii, huwa anapendaga sana kufanya mambo yake mengine nje ya mtandao wa Instagram. Sasa aliweza kuweka hii upande wa Insta story, na tunakumbuka kabisa kwamba post ya mwisho ilikuwa ni Machi 1 ndo aliweza kuweka, au mwezi wa 3 tarehe 1 aliweza kuweka picha yake, lakini anasema kwamba if anyone have it, au sio? I don't want it. Maana yake ni kwamba kama mtu yote anacho, mimi sikihitaji. Sasa hii kitaalamu kwa wale wa Mbeya ni kwamba imeweza kukaa chini kufikiria, ni kwamba hapa inaonekana kabisa ni kwamba anamzungumzia Zari, kwa sababu tunaona sasa hivi Zari na Diamond tunaona kidogo kama kumekuwepo na ukuta katikati, na ukuta huu umeweza kujengwa na Zari kwa sababu tunaona ameweza kumweka bayana mtu wake, nazungumzia baba watoto wake, au sio, wa sasa hivi, na bado tujajua jina lake, lakini tunaona kikweli mapenzi yamekuwa moto moto sana, na tunaona wamekuwa wakionyeshana mapenzi hadharani. Tunaona katika Insta live, Insta story, wamekuwa wakionyeshana mahaba kama yote, na kiukweli ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba wanafuraha kama yote. Lakini sasa kiukweli tunaona hata Hamisa naye pia tunaona yuko na Fred Vunjabei naye pia wana hangout, na tunaona hata Baba Levo naye pia ameingia na vita ya maneno na Hamisa. Tunaona kila mtu ana mpenzi wake. Lakini sasa tunapoelekea katika hii siku ya wanawake duniani kwamba Tanasha Donna anasema kwamba yeye kama kila mtu anacho basi yeye hana, hakihitaji kabisa, akimaanisha kabisa kwamba ile mahusiano ya namna hiyo yeye hayataki. Maana yake ni kwamba unajua sasa hivi kuna mahusiano yamekuwa yakichipuka sana, na tunaona unakuta mdada mmoja anakuta baba huyu ana mtoto wake, baba huyu ana mtoto wake, lakini tunaona kwa yeye imeonekana ameamua kukaa kimya na kutulia na kuweza kufocus katika maisha yake ya kila siku. Na hii imeweza kumjengea heshima sana Tanasha Donna Oketch katika nchi ya Kenya, kwa sababu tunaona drama kidogo ameweza kuzipunguza na sasa hivi ameamua kufocus na vitu vingine. Lakini inaonekana anatumia akili nyingi sana kuweza kudate na Diamond, kwa sababu tunajua kabisa Diamond anatoa child support, anampa kiasi cha pesa kwa ajili ya kuweza kumsaidia Naseeb Junior katika mambo fulani fulani, na kwa hiyo anasema alishia kusema kwamba wanashirikiana sana na pia wanaongea vizuri. Kwa hiyo katika yani mambo ya mitandao kuonekana kabisa kwamba yuko na Diamond, yeye hayahitaji kabisa. Kama nyie mko busy sana mitandao, basi yeye amesema hayahitaji kwa sababu hana haja ya kuweza kuaprovia watu kwamba yuko na Diamond. Lakini inaonekana kabisa kwamba sababu hasa ya Diamond na Zari kuachana, inasemekana Tanasha naye pia amehusika. Kwa sababu gani? Wakati Tanasha Donna anatua hapa Tanzania, aliweza kufika kwa Diamond na aliweza kupokelewa na gari la Diamond, ingawa Diamond hakuweza kufika airport, lakini alituma gari, gari ikaenda ikamfuata na akafika pale nyumbani. Sasa wanasema kwamba Zari baada ya kuona Tanasha amefika Tanzania, akaamua afanye kitu kingine tofauti. Aliweza kufanya no, Diamond aliweza kufanya kitu kingine tofauti na aliweza kumchukua Tanasha, waliweza ku hang out, waliweza kucheza katika club ya Element na video zilisambaa sana. Tanasha anakata miuno na Diamond katika stage moja, wanafurahi pamoja, na hata kile kitanda au chumba ambacho Zari alifikia, tunaona Tanasha naye pia alifikia. Na ndio maana Zari aliweza kupata hasira na kuweza kumuonyesha wazi mpenzi wake hadharani kabisa bila kupepesa macho, kwa sababu alijua kabisa kwamba Tanasha pamoja na Diamond bado wana date. Na inasemekana kwamba yule bwana wa Zari alikuwa naye muda mrefu sana, na ndio maana aliamua kumficha watu wasigundue, lakini sasa hivi ameamua kumweka wazi kwa sababu anataka kuonyesha watu kabisa kwamba yeye sio kwamba hawezi kuishi bila Diamond, bali yeye anaweza kuishi maisha mengine bila ya Diamond. Na tunaona sasa hivi hata Mama Dangote pamoja na Zari kidogo tunaona kama ule uhusiano umeweza kupungua kidogo. Tunaona post post zimekuwa zimepunguzwa punguzwa kidogo, kwa sababu inasemekana kwamba Zari ameamua sasa kuonyesha kabisa na yeye pia ana mpenzi mpya, na tunaona watu washasema kabisa kwamba Diamond inabidi amuoe Zari. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kukata nyaya Zari kwa Diamond, na pia ameamua sasa kuonyesha kwamba yeye hatumii mitandao, bali yeye anafanya mambo yake nje ya mitandao na hawezi kuposti kabisa, na ni kitu ambacho anataka kukifanya ili watu wasiweze kumzungumzia kila siku kwa sababu yeye kwa yeye anaona kama ni picha mbaya. Kwa ndio kitu ambacho Tanasha ameamua kukifanya kwa kipindi hichi. Kwa hiyo kama wewe unacho, basi Tanasha yeye hana, hakihitaji na wala hakitaki, yani hakitamani kabisa. Sasa unayapi kuhusiana na haya kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi ameamua kuachana na mitandao ya kijamii kidogo ili kuweza kufanya mambo mengine na pia kuweza kuwa na Diamond karibu pasipo mtu mwingine kufahamu? Unalipi la kuzungumza na unalipi la kumshauri? Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia Mtoto Media, basi fanye hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu, lakini pia kengele itatokea hapo mbele, lakini pia utaibonyeza pia ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozipandisha hapa YouTube.